Ama si kweli? Tukimaliza mambo ya Mau, tunataka pia tukuje tumalize mambo ya hapa, si ndio? Lazima tukuje tumalize mambo ya Kedong, kwa sababu Kedong hii iko na wenyewe, na tunataka tuseme ile ekari 4,000 ati ilisemekana inapatiwa hawa Wamasai, hiyo ekari 4,000 ni kidogo. Hiyo shamba lazima tuzungumze vizuri, mpaka ile mambo ya pale shamba ya Kedong iamuliwe kwa njia ambayo itahakikisha kwamba watu wa Narok County wote wamekubali na wameshughulikiwa na kutakuwa na makubaliano ili tuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaharibiwa mali yake ama watu wa Narok wanyang'anywe ardhi yao. Tumekubaliana? Na wale watu tulikuwa tunazungumza mambo ya kule Mau, sasa wakubali tukuje tuzungumze mambo ya Kedong. Mbona wamenyamaza? Si walikuwa na muda mrefu mambo ya Mau? Sasa wakuje tuongee mambo ya Kedong. Wasianze kupiga kona kona. Kwani mambo ya Kedong hamtaki izungumziwe? Si lazima izungumziwe mpaka iamuliwe vizuri, mpaka haki ya Wamasai ipatikane. Wale wanasema tuongee mambo ya Kedong, nione kwa mkono. Nyinyi kama kitendawili yako na kazi yote amefanya hapa Narok, ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Wacha mimi niseme, mimi nikiwa deputy president, si namna hiyo? Hii college ya Ore kule hapa chini, si mimi ndio nilikuja kuanzisha? Ni kweli ama si kweli? Si tumejenga colleges zingine 5 mimi nikiwa deputy president, ni kweli ama si kweli? Si tumewaunganishia stima kutoka watu 20,000 tumefikisha watu 80,000, ni kweli ama si kweli? Tumejenga barabara hapa karibu kilomita 350 mpya hapa Narok, ni kweli ama si kweli? Tumeweka equipment yenu kwa hospitali hapo, iko ICU sasa, ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Ntulele na Narok, kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Narok iko wapi?